Uko poa kabisa na unaendelea na harakati zako kwa uzuri kabisa. Bana, Advocate Mwabukusi kupitia ukurasa wake Instagram ameweza kuandika mambo yafuatayo. Anasema, nilipopata fursa adimu ya kuzungumza na makamu mwenyekiti wa chama cha Tanganyika ndugu John Heche, licha ya kuvutiwa na msimamo wake pamoja na imani yake katika demokrasia, nimegundua ni mtu mwenye hofu ya Mungu na kulipenda kwa dhati taifa lake. Kimsingi ni mzalendo. Na aliniachia ujumbe wa Kiingereza ambao nimeuona niuweke kwa Kiswahili kwa faida yetu sote, kwamba hitaji kubwa zaidi la dunia ni hitaji la watu, watu ambao hawawezi kununuliwa wala kuuzwa, watu ambao katika nafasi zao za ndani ni wa kweli na waaminifu, watu wasiogope kuita dhambi kwa jina lake halisi, watu ambao dhamira yao ni ya kweli kwa wajibu kama sindano ilivyo kwa ncha ya kaskazini, watu watakaosimama kwa ajili ya haki ijapokuwa mbingu zitaanguka. Hicho ndicho alichoweza kukiandika Advocate Mwabukusi. Sasa nataka nikusomee baadhi ya comment ambazo wadau mbalimbali wameweza kucomment. Wa kwanza kabisa anasema Heche mtu na nusu. Wanasema John Heche akiwa amepiga makofi. Wanasema no reform no election. Wanasema very smart. Lakini wanasema mtu makini kabisa. Wanasema tunamwamini. Huyo ameandika no reform no election, no reform no election. Wanasema huyu kwangu anaishi kama mtume. Nilikutana naye Arusha, so mtu wa kawaida kabisa. Huyo ameandika no reform no election. Wanasema kamjua mzalendo kazi, kajua ni mzalendo kazi sana anajua. Nyie wote mna hofu lakini yeye ni mwamba. Wanasema Rais Heche namuona kwa mbali baada ya reforms. Wanasema no reform no election. Wanasema Mwabukusi, Heche pamoja na Tundu Lissu, Mungu azidi kuwapigania katika kutafuta haki ya Watanzania. Ninyi ni viongozi mliojitenga na uchawa kwa maslahi mapana sana ya nchi. Tunaombea mzidi kupigania na sisi pia tu nyuma yenu, mbarikiwe sana. Ameandika hivyo. Lakini anasema one of Tanzanians best, if we could have someone like him, I put that this is country will witness true development. Kwa ameandika huyu ndio waziri mkuu wa Tanzania ajaye, make my word no reform no election. Huyo pia ameandika no reform no election. Lakini anasema ukipata muda wa kusoma hichi kitabu alichokiuza alichokinukuu kizuri sana. Ukipata pesa pia nunua kwa ajili ya uzima wako wa milele. Huyo ameandika no reform no election. Anasema mimi kila nikiona mtu kamposti Heche lazima niseme tu, nikimuona huyu baba nasikia amani na upendo. Ukimkuta anaeleza kitu na anaeleza hadi wale wasio na shule nao wanatoka na kitu kwa upendo sana. Huyu ameandika akili nyingi sana ipo kwa hicho kichwa, namna mzalendo hapo ni njaa tu. Anasema ana maono makubwa mheshimiwa Heche atafika mbali. Anasema Mungu amlinde tu huyu mheshimiwa, anapambana sana jamani, da, Mungu awatetee hawa watu wake. Hizo ndo comment ambazo wadau mbalimbali wanaweza kuzicomment. Unaona maoni gani? Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.